Ndio, labda kama ulikuwa unajiuliza ni sehemu gani nitapata PDF zenye matokeo yaliyopangiliwa kama hivi kwenye mkoa wangu kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho, ili niweze kujua uchaguzi mzuri wa shule ya mwanafunzi labda, au ni mtoto wako au ni jirani au ni jamaa rafiki, unataka kumchagulia shule nzuri, labda mmehama mkoa, unataka list kama hii ambayo inaonyesha kuanzia shule ya kwanza hadi ya mwisho kwenye mkoa huo, zikiwemo shule zote za private na za government. Ni sehemu moja tu utapata hii, ni kwenye website yangu, na tunakupa matokeo haya kwenye mfumo wa PDF. Tutakuonesha shule imekuwa ya ngapi kimkoa, utaona hapa ilikuwa ya ngapi kimkoa, na pia utaona kitaifa ilikuwa ya ngapi. Ni experience ya tofauti kidogo. Utaona inaweza ikapokea wanafunzi wangapi na wakafaulu wangapi, ambao tutasema ni total passed candidates. Kwa utaona hapa, utaona mkoa wa hiyo shule moja kwa moja, na utaona mpangilio wa hiyo shule kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Huu ni mfano wa matokeo ya 2022 mkoa wa Pwani, na utaona shule ya kwanza ilikuwa Ames, ikaja Kibaha na zinginezo zinafuata. So unataka utapata wapi PDF kama hizi kwenye kila mkoa? Maybe mkoa wa Mbeya unataka, mkoa wa Arusha, mkoa wa Ruvuma, maybe Kigoma, mikoa yote unataka matokeo kama haya utayapata kwenye website yangu ya izraa.com. Na utayapataje? Naomba nikuoneshe kwa ufupi utakavyoenda na kuyasaka haya matokeo na kuyapata. Kwa hivyo labda upo kwenye unaangalia video hii ambayo tunaongea, so ukishuka chini ya video hapa utakuta kuna kitu kinaitwa video description. Utaona labda kama kuna views hapa, alafu utaona kuna link nimekuwekea hapa. Hii link ukikliki ndio utaenda moja kwa moja kwenye hayo matokeo. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba nenda chini ya link hapo, hapa chini ya video utakuta link, iwe ni kwenye simu. Kwenye simu utaona vizuri tu kwamba kutakuwa na link hapa, hii hapa. Kwa hivyo maybe tukiweka ka size cha simu utaona kunakuwa kuna linki part hii hapa. Kwa hivyo utaklik hiyo linki na itakupeleka moja kwa moja kwenye website yangu na kuyakuta matokeo yote yamepangiliwa. Huu ni mfano tu wa top 10 za shule za Dodoma, niliuweka kama mfano wa kuonyeshea video, lakini tutakuja kuziweka vizuri zote PDF na Excel. Sio kwamba tutakuja kuziweka, tumeshaanza kuziweka. Kwa hivyo ni matokeo ya shule zote ikiwemo ni kidato cha sita, kidato cha nne. Utakuta kila mkoa yamepangiliwa kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho. Basi utayapataje sasa haya matokeo na utawezaje kuya download? Kuya download, hatua ya kwanza unakuja una click hii button imeandikwa buy now au nunua. Utaiclick hii button moja kwa moja itakupeleka kwenye kuchukua hizo notes. Na wakati kabla hujachukua hizo notes, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuingiza jina lako la mwisho. Utaingiza jina lako hapa, utaingiza namba yako ya simu na email yako, vitu vitatu tu, wala usije ukafikiria utaweka zaidi ya hicho. Baada ya hapo, utakuja hapa chini utachagua mtandao unaotaka kulipia. Sana sana hizi notes hazizidi shilingi 100, hizi list za shule hazizidi shilingi 100, ni ziko in terms of PDF na zingine ziko in terms of Excel, zingine tumechanganya zote sehemu moja, ukishalipia utazikuta. Kwa hivyo haizidi shilingi 100. So utakuja utachagua mtandao hapa, labda kama ni Airtel, utaingiza namba yako ya Airtel, utaiweka hata ikiwa utaanza tu na sifuri ngapi ngapi mpaka namba yako iishe. Mwisho wa siku uta place an order. Ukiplace an order, mwisho wa siku kitakachokuja ni pin push kwenye simu yako. Pin push nikimaanisha utaombwa kuweka pini kwenye simu yako, labda pini ni password yako, utaingiza ile ya M-Pesa. Ukishaingiza moja kwa moja utapewa linki ambayo utaweza kudownload hii PDF yako ya matokeo ambayo unayataka ya mkoa unaotaka. Tutayapangilia vizuri na tumeanza kuyapangilia, utayakuta hapo. Kikubwa ni kwamba watu wengi walikuwa wanajichanganya, tutawezaje kuyalipia au tutawezaje kuyachukua, tutawezaje kuyafikia kwa urahisi tu. Ukishaingiza tu jina lako, namba yako ya simu na email, na kama huna email hamna shida, unaweza ukaingiza email yoyote hata kama ni ya uongo. Kingine ni kwamba angalia, hakikisha tu hapa kama ni shilingi 100, kwa sababu hazizidi hiyo bei, ni shilingi 100 au 100 na 200. Sana sana haizidi 1000 kwenye yale matokeo ya shule ambazo mikoa mingine ina shule nyingi zaidi. Kwa hivyo Tunaongeza kidogo ukitaka kuangalia shule ya kwanza hadi ya mwisho kutokana na matokeo ya NECTA form 4 au NECTA form 2 au NECTA form 6. So yote tumeyaweka ndani ya hii website na utayakuta huko. So kingine ni kwamba kulipia tu ni njia ya Airtel Money au M-Pesa kwa sasa hivi. Unaweza ukachagua M-Pesa ukaingiza namba yako ya M-Pesa hapa sifuri saba ngapi ngapi, alafu kwa click hii button hapa ambayo imeandikwa place an order. So ni kwa urahisi sana utaweza ukapata notes kama hizi. Kingine ni kwamba tutakuwa na listi zaidi ya hizo za labda shule ya bora kimkoa na kitaifa. Tutaenda zaidi dipu, tutakuwa na listi ya shule zenye walimu bora labda wa somo la hesabu kimkoa na kitaifa. Tutaenda somo la Kiswahili, historia, physics, kemia, iwe ni form 4 au form 6, tutaweka shule zenye walimu bora. Kwa nini tunasema zenye walimu bora? Ni kwa sababu kwenye matokeo yao wamefanya vizuri kwenye hayo masomo, labda walikuwa wa kwanza kimkoa na kitaifa, wameingia labda kwenye 10 bora kwenye hilo somo. Pia tutakupa listi ya shule zilizoshika namba 1 hadi 10 kwenye somo unalopenda, so ikiwemo kulingana na matokeo ya form 6 na matokeo ya form 4. So kudownload hizi PDF haizidi shilingi 100 na unaweza kudownload kama ifuatavyo. Kama ifuatavyo ndo kama hivyo nilivyokuambia, unaingiza tu, ukisha click tu hii link yako hapa, unaenda moja kwa moja una click button imeandikwa nunua. Ukisha click hiyo button moja kwa moja hii hapa, moja kwa moja itakuleta hapa, utaingiza jina, namba ya simu na email. Email unaweza ukaingiza kitu chochote at gmail, lakini iwe na @gmail.com. Kwa hivyo hii hatuangalii kwamba ni email yenyewe au sio yenyewe, wala hamna mtu anashughulika nayo. Kikubwa ni namna gani ambavyo utaingiza, utalipia hii shilingi 100 au 200, utalipia kwa urahisi, utachagua mtandao husika, utaingiza namba ya simu husika na kisha place order, utaingiza, itakuomba pin ambayo ni password, utaingiza hiyo password. Ukishalipa moja kwa moja inakupa linki ya kijani kama hii ambayo itakuwa na hizo notes, hizo list za shule ambao umechagua ku download. Kwa hivyo karibuni, na zipo in terms of PDF, kila mkoa zipo. Unaona hapa nimekuonyesha tu labda mfano mkoa wa Pwani, si ndio? Nimekuonyesha mfano mkoa wa Pwani, nimekuonyesha kimkoa, nimekuonyesha kitaifa ilishika namba ngapi, na huku ilikuwa na shule ya kwanza mpaka ya mwisho ni ipi, waliofaulu ni wangapi, na inakuonyesha hapo hivi, na kategori ya yenyewe ya hiyo shule ilikuwa ni kategori gani. Kwa hivyo moja kwa moja zipo hizi notes, hizo list zipo za kila mkoa, zipo za kila mkoa. Na kingine ndio hicho kama ulichokuta kwenye video kwamba je, unataka kudownload ufaulu wa shule kimkoa kuanzia mwaka 2020, wengine maybe wangetaka na za 21, tutakuwa tunaendelea kuziweka, lakini tutaanzia 22, 23 na miaka mingine ambayo inakuja tutahakikisha tunaziweka hizo PDF. So mfano top 10 Arusha, Mbeya, Dar, top 10 waliofanya, top 10, top 20, top 30 kulinganisha na wingi wa shule zilizopo kwenye mkoa wako, labda mkoa wako una shule ngapi. Hizi PDF zitakujulisha tu moja kwa moja mkoa wako una shule ngapi. Kwa hivyo karibuni, ni njia rahisi sana ya kudownload hizi notes na utazipata kwenye website yangu. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu hii ndio channel ambayo itakuwa inaonesha moja kwa moja ranking za shule zote Tanzania na mikoa yote. Usisahau kusubscribe kwa sababu hii ndio channel pekee ambayo inajali upatikanaji wa hizi data. So karibuni na subscribe hapo chini ili uwe na uhakika wa kwamba upo sehemu sahihi ambapo tutakuwa tunakupa hizi data kila siku. Asanteni na karibuni kwenye matukio mengine ya video zingine ambazo zinakuja. Asante.